Utabiri wa nyota yako leo Jumapili tarehe 23 mwezi wa pili mwaka 2025. Awali ya yote ni kuombe subscribe, kulike na kucomment, kisha uguse alama ya kengele ili kupata notification zetu kila wakati tunapoweka video zetu. Karibu katika somo la leo. Tukianza na nyota ya punda, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Machi 21 hadi Aprili 19. Kumbuka hii ni nyota ya kwanza katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Leo nyota zinakuhimiza kuelekeza nguvu zako za moto katika shughuli za kujenga, hasa kazini. Fursa isiyotarajiwa inaweza kujitokeza ikilingana vyema na malengo yako ya taaluma. Hata hivyo, epuka kufanya maamuzi kwa haraka. Kwa upande wa maisha ya kibinafsi, mazungumzo ya mchana na wapendwa yanaweza kukupa mwanga kuhusu changamoto unazopitia. Angalia afya yako kwa umakini. Lishe bora na maji ya kutosha vitakusaidia kuwa na nguvu siku nzima. Kifedha siku hii ya leo, epuka matumizi yasiyo ya lazima leo, kwani mshangao mzuri wa kifedha uko njiani ikiwa utasimamia rasilimali zako kwa hekima. Jioni ya siku hii italeta nafasi nzuri ya kuungana tena na rafiki wa zamani au kushiriki katika shughuli inayokuinua kiroho. Mahusiano yanakuwa imara kwa uvumilivu na uwazi. Hivyo zingatia mawasiliano ya kweli, kwani yatakuongoza kwenye uelewano mzuri na mafanikio katika uhusiano wako. Rangi ya bahati ni nyekundu. Nambari ya bahati ni 5, 17 na 23. Mafusho ni udi, manukato ni harufu ya waridi. Tukiangazia nyota ya ng'ombe, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Aprili 20 hadi Mei 20. Kumbuka hii ni nyota ya pili katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Leo ni siku ya kutafakari na kupata utulivu wa ndani. Unaweza kujisikia uvivu mwanzoni mwa siku, lakini alasiri itakuletea msukumo wa kukamilisha majukumu yako ambayo umekuwa ukiyahairisha kwa muda mrefu. Kazini siku hii ya leo, usisite kutoa maoni kwenye mijadala ya kikazi, kwani mbinu zako za kimantiki zinaweza kuleta suluhisho bunifu. Katika jamii siku hii ya leo, utapata mazungumzo yenye joto na huenda ukapokea ujumbe wa kushangaza utakao kufanya ukumbuke kumbukumbu nzuri. Upande wa kifedha siku hii ya leo, epuka kufanya manunuzi makubwa ya ghafla, badala yake zingatia mipango ya akiba ya muda mrefu. Jioni ya siku hii ya leo, jipe nafasi ya kufurahia muda mzuri na wapendwa wako. Katika mapenzi siku hii ya leo, kuonyesha shukrani kwa uwazi kutaimarisha uhusiano wako. Rangi ya bahati ni kijani kibichi. Nambari ya bahati ni 2, 14 na 29. Mafusho ni sandalwood, manukato ni vanira. Tukiangazia nyota ya mapacha, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Mei 21 hadi Juni 20. Kumbuka hii ni nyota ya tatu katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Leo dadisi wako wa asili utakusaidia kugundua fursa mpya za kujifunza. Mawasiliano yatakuwa na umuhimu mkubwa, hivyo zingatia unavyowasiliana na wengine. Ni wakati mzuri wa kupanga mambo au kupiga simu muhimu, kwani maneno yako yana mvuto wa kipekee leo. Epuka kujihusisha na mambo mengi kwa wakati mmoja, bali panga vipaumbele vyako vizuri. Upande wa kifedha siku hii ya leo, hakikisha unakagua mikakati yako ya sasa na kufanya marekebisho inapohitajika, hasa kwenye uwekezaji. Katika mahusiano siku hii ya leo, mapenzi yanachanua ikiwa utachukua muda kuwasiliana kwa undani zaidi na mpenzi wako. Rangi ya bahati ni njano. Nambari ya bahati ni 7, 16 na 33. Mafusho ni mdarasini, manukato ni lavenda. Tukiangazia nyota ya kaa, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Juni 21 hadi Julai 22. Kumbuka hii ni nyota ya nne katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Leo ni siku ya kugundua fursa zilizofichika kwenye shughuli za kila siku. Mtazamo wako wa nyumbani unaweza kukuhamasisha kushughulikia majukumu ya familia na kuyafanya yawe yenye manufaa. Usisite kutafuta msaada kutoka kwenye familia, kwani ushauri wao unaweza kuwa wa thamani katika kusimamia hisia zako. Kazini siku hii ya leo, kuwa tayari kwa mabadiliko yasiyotarajiwa na tumia uwezo wako wa kubadilika ili kuyakubali. Katika mapenzi siku hii ya leo, kushiriki kumbukumbu tamu kutakufanya kuwa karibu zaidi na mwenzi wako. Jioni ya siku hii, pokea msukumo wa ubunifu au tafakari binafsi ili kujenga uthabiti wa kihisia. Rangi ya bahati ni fedha. Nambari ya bahati ni 4, 12 na 28. Mafusho ni manemane, manukato ni yasmin ama jasmine. Tukiangazia nyota ya Simba, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Julai 23 hadi Agasti 22. Kumbuka hii ni nyota ya tano katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Leo nyota zinakupa mwangaza wa kuongoza na kushirikiana na wengine. Asubuhi italeta mawazo mapya ya ubunifu ambayo yanaweza kukusaidia kung'ara kazini. Mahusiano ya kijamii yatakuwa yenye nguvu, hivyo kuwa na mtazamo chanya ili kuvutia watu muhimu. Upande wa kifedha siku hii ya leo, mazungumzo kuhusu pesa yanaweza kutokea, hivyo tumia ujuzi wako wa kujadiliana kwa hekima. Katika mapenzi siku hii ya leo, shauku na ujasiri wako vinachanganya kwa njia ya kipekee na hivyo kufanya uhusiano wako kuwa wa kuvutia zaidi. Jioni ya siku hii ya leo, pata muda wa kujiburudisha na shughuli unazozipenda. Rangi ya bahati ni dhahabu, nambari ya bahati ni 1, 10 na 22, mafusho ni udi wa sandalwood, manukato ni patchouli. Tukiangazia nyota ya mashuke, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Agasti 23 hadi Septemba 22. Kumbuka hii ni nyota ya sita katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Leo unapaswa kuzingatia kupanga mambo kwa ufanisi. Kuanza siku yako kwa kupanga na kusafisha mazingira yako kutakusaidia kuwa na akili safi. Kazini siku hii ya leo, uwezo wako wa kuchambua mambo utakuwa mkali zaidi, ukikupa mwangaza wa kufanya maamuzi bora. Upande wa kifedha siku hii ya leo, huenda gharama isiyotarajiwa ikajitokeza, hivyo kuwa makini na bajeti yako. Katika mahusiano siku hii ya leo, mazungumzo ya kina yatakusaidia kujenga uhusiano thabiti zaidi. Jioni ya siku hii ya leo, tafuta utulivu wa kutafakari au kufanya mazoezi ya akili kama yoga au kutembea kwa utulivu. Rangi ya bahati ni bluu ya bahari, nambari ya bahati ni 6, 15 na 30, mafusho ni mvinyo wa rose, manukato ni mdarasini. Tukiangazia nyota ya mizani, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Septemba 23 hadi Oktoba 22. Kumbuka hii ni nyota ya saba katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Leo utahitaji kutafuta uwiano kati ya maisha na kazi binafsi. Asubuhi itakupa mwangaza wa kutatua migogoro katika ushirikiano, huku diplomasia yako ikiwafanya wengine wakusikilize. Huu ni wakati mwafaka wa kuchukua hatua za ubunifu kwenye miradi, kwani msukumo wako wa kisanii umeimarika. Kifedha siku hii ya leo, fanya maamuzi kwa umakini na usisite kushauriana na wataalamu. Katika mapenzi siku hii ya leo, uhusiano wako unakuwa zaidi unapoweka muda na hisia zako kwa dhati. Mazungumzo ya kutoka moyoni yataimarisha uelewano na kuleta ukaribu zaidi. Rangi ya bahati ni pinki, nambari ya bahati ni 3, 11 na 24, mafusho ni udi wa Kiarabu, manukato ni harufu ya machungwa. Tukiangazia nyota ya nge, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Oktoba 23 hadi Novemba 21. Kumbuka hii ni nyota ya nane katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Leo hisia zako na nguvu zako zitakuwa kali zaidi. Utagundua mambo yaliyofichika na kupata mwangaza kufanya maamuzi mazito kwa usahihi. Kazini siku hii ya leo, utaweza kufumbua matatizo magumu kwa kutumia ustadi wako wa uchunguzi. Upande wa kifedha siku hii ya leo, huu ni muda mzuri wa kupanga uwekezaji wa muda mrefu. Katika mahusiano siku hii ya leo, mazungumzo ya kina yatasaidia kujenga imani na kuelewana zaidi. Jioni ya siku hii ya leo, tafuta utulivu kupitia mazoezi ya kutafakari au kujihusisha na mambo ya ubunifu. Rangi ya bahati ni nyeusi, nambari ya bahati ni 8, 13 na 26, mafusho ni manemane, manukato ni muski. Tukiangazia nyota ya mshale, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Novemba 22 hadi Disemba 21. Kumbuka hii ni nyota ya tisa katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Leo roho yako ya kusafiri na kuchunguza mambo mapya itachangamka zaidi. Nyota zinaonyesha kuwa utapata msukumo wa kujifunza kitu kipya au kuanzisha mradi wa kusisimua. Kazini siku hii ya leo, jitahidi kushirikiana na wengine kwani mawasiliano yatakupa matokeo chanya. Upande wa kifedha siku hii ya leo, fursa mpya zinaweza kujitokeza, lakini chunguza kila moja kwa makini kabla ya kuwekeza. Katika mapenzi siku hii ya leo, kushiriki katika matukio ya kusisimua kutakuimarisha kihisia na kuleta furaha zaidi katika uhusiano wako. Jioni ya siku hii ya leo, tafakari malengo yako na jipange kwa hatua zinazofuata. Rangi ya bahati ni zambarau, nambari ya bahati ni 9, 18 na 27, mafusho ni mvuke wa mti wa sandalwood, manukato ni harufu ya jasmine. Tukiangazia nyota ya mbuzi, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Disemba 22 hadi Januari 19. Kumbuka hii ni nyota ya 10 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Leo nidhamu na mipango thabiti vitakusaidia kufanikisha mambo yako. Anza siku kwa kuorozesha malengo yako ili kuleta ufanisi zaidi katika kazi zako. Kazini siku hii ya leo, onyesha uongozi wako kwa kuhamasisha wengine kufuata mwelekeo sahihi. Upande wa kifedha siku hii ya leo, epuka matumizi yasiyo ya lazima na tafuta njia za kuongeza akiba yako. Katika mahusiano siku hii ya leo, jitahidi kuweka mawazo yako kwa uwazi ili kuepuka kutokuelewana. Jioni ya siku hii ya leo, tumia muda wako kwa shughuli zinazokutuliza kama kusoma au kutembea kwa utulivu. Rangi ya bahati ni kahawia, nambari ya bahati ni 4, 10 na 22, mafusho ni udi wa Hindi, manukato ni pachol. Tukiangazia nyota ya ndoo, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Januari 20 hadi Februari 18. Kumbuka hii ni nyota ya 11 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Leo akili yako itakuwa makini na tayari kwa mawazo mapya. Huu ni wakati mzuri wa kushirikiana na watu wenye mtazamo sawa na wako na kufanikisha miradi ya ubunifu. Kazini siku hii ya leo, fikiria njia mbadala za kufanikisha malengo yako. Upande wa kifedha siku hii ya leo, uwe makini na uwekezaji wa muda mrefu, kwani kuna nafasi ya kupata mafanikio makubwa. Katika mahusiano siku hii ya leo, mazungumzo ya kiakili na kubadilishana mawazo vitakufanya uhisi kuunganishwa zaidi na mpenzi wako. Jioni ya siku hii, jipe muda wa kupumzika na kujiburudisha na shughuli za sanaa au muziki. Rangi ya bahati ni bluu ya samawati, nambari ya bahati ni 7, 14 na 31, mafusho ni mianzi, manukato ni peppermint. Tukiangazia nyota ya samaki, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Februari 19 hadi Machi 20. Kumbuka hii ni nyota ya 12 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Leo mawazo yako ya ubunifu na hisia zako zitakuongoza katika maamuzi yako. Huu ni wakati mzuri wa kutafuta ndoto zako na kuleta mawazo yako katika uhalisia. Kazini siku hii ya leo, utavutia wengine kwa ujuzi wako wa kutatua matatizo kwa njia ya ubunifu. Upande wa kifedha siku hii ya leo, tafakari kuhusu mipango yako ya muda mrefu kabla ya kufanya uamuzi wowote. Katika mapenzi siku hii ya leo, uhusiano wako utakuwa na nguvu zaidi ikiwa utakuwa tayari kuzungumza kwa uwazi na kuelezea hisia zako. Jioni ya siku hii ya leo, tafuta utulivu kwa kusikiliza muziki mzuri au kuandika hisia zako. Rangi ya bahati ni ya kuwa blue, nambari ya bahati ni 2, 12 na 25, mafusho ni lavenda, manukato ni sandalwood. Huo ndio utabiri wa nyota yako kwa siku ya leo Jumapili, Februari 23 mwaka 2025. Basi nikusihi usikose kusubscribe, kulike na kukomenti, kisha kugusa alama ya kengele ili kupata notification zetu kila wakati tunapoweka video zetu. Mimi sina la ziada, nikutakia usikivu mwema vipindi vyetu vinavyokuja. Asante na kwa heri, bye bye.